Heavenly Breath TV. To lose hope. Leo hujaumbwa kukata tamaa. Unakata tamaa ya nini? Ukikata tamaa so ufanye nini? Upelekwe hospitali uongezwe maji. Bwana asifiwe sana. Ukikata tamaa kwa hivyo ufanye nini? Maana shetani naye hakatangi tamaa. Vile shetani anaongeza bidii, hata wewe ongeza bidii. Nilikuwa nahimiza watu weekday service, nikawaambia wewe, vile tu shetani haachangi kusumbua watu, hata wewe usiache kusumbua Mungu. Usikae ati umetulia. Shetani hakuhurumiange mpendwa. Bwana asifiwe sana. Maana shetani anaweza make sure aseme at next month anataka ufungiwe nyumba. Na wewe useme next month na mimi sitalala usingizi. Itaamka kupigana na yeye. Si yeye ameamua vita, wacha hata mimi niamue vita. Na kwa sababu wewe uko na bahati, kwa maana kuna backup ya mbingu nyuma yako. Biblia inasema vita hivi sio vyetu. Vita ni vya Bwana. Na Bible inasema he is the Lord of hosts. Bwana wa majeshi. Bwana asifiwe sana. Mahali Bible inasema kwamba wana wa Israeli walifungwa na wakatekwa nyara, na yule ambaye aliwafunga akaacha kuwaachilia. Lakini Mungu wao, their Lord is mighty in power, the Lord of hosts. Bwana wao ni Bwana mwenye nguvu nyingi. Bwana asifiwe sana. So it doesn't care hata ukiniambia ati sijui niko na shida gani, hiyo mimi sitaangalia hiyo. Mimi nitaangalia msaada wa Mungu vile ulivyo mkubwa. Bwana asifiwe sana. Martin, ushaingia nyumbani unaambiwa na mama sijui landlord alikuwa hapa, alafu watoto wamefukuzwa shule, alafu sijui nini, kwa hii nyumba iko hivi. Unajua shetani anategemea ufanye nini? Sasa uiname hivi ukae kwa kiti uanze kupiga mahesabu, useme sasa itafanya namna gani? Unasema God will provide, na unakaa kama una wasiwasi. Unangojea mbingu. Si wewe ni mtu wa Mungu? Si wewe ni mtumishi wa Mungu? Bwana asifiwe sana. Kama Mungu analisha wild beast, hata wenye hawawezi wakahesabika, anawalisha, anawapeleka kwa malisho, anawadirect mahali kuna majani greener pastures. Wewe kama mtu kamoja hivi Mungu anaweza shindwa na wewe? Kwani niliuliza mtu, kwani unatumianga pesa ngapi kwa siku? Kwa mwezi wewe unatumianga pesa ngapi? Hiyo inaweza shinda Mungu. Mungu alilisha wana wa Israeli na mana 2 point, watu 2 point million anawalisha. Unacheza na kusavu. Ukipikia watu milioni 2 utatumia sufuria aina gani? Bwana asifiwe sana. But God was supplying. Kila asubuhi wakiamka unaenda kuokota mana iko tayari. Sasa wewe unatumianga nini? Biblia inasema walikaa jangwani lakini viatu zao hazikufanya nini? 40 years. Wewe kiatu unabadilisha kila mwaka inakatika. Mungu alipea watu viatu na miguu yao sijui ilikuwa ndugu, ilikuwa inamea. Wakakaa na hiyo viatu 40 years. Hazikuisha. Walivaa mavazi hiyo miaka 40 akiwa jangwani, lakini hiyo mavazi haikuchanika. Watu wa Mungu, Bwana asifiwe sana. You must understand. Lazima uelewe ya kwamba wewe sio mtu wa kawaida. Unajua ukielewa, usipoelewa, ukijua tu wewe ni mtu wa kawaida kweli utaishi tu maisha ya kawaida. Nilikwambia kuna mahali panaitwa mahali of rest. Ukifika hapo at the place of rest, hata kama nini nakusumbua, hautaonyesha dalili. May the Lord give us revelation. Tujue ni nani ambaye ako in charge ya maisha yetu. Ni nani ambaye anatushughulikia sisi. Kama unaweza ingia kwa ndege na ukae ujifunge mshipi, ukae na amani na mko huko kwa hewa, haujui hata dereva mwenye anaendesha hiyo ndege kama amelewa. Kwanza hata muonyeshe wange dereva mahali amekaa huko mbele, amjui hata wanafanya nini, lakini wewe umetulia tu hadi mpaka mahali mnaenda. Lakini hauwezi ukaamini Mungu mwenye alikuumba wewe, sasa uko na shida. Na hauwezi ukaamini Mungu mwenye alikuita akakuumba. Ukaamini maisha yangu iko safe. Hata ukiwa kwa gari unajua, mimi hata sio dereva ndiye atanifikisha, Mungu mwenye ameruhusu ndiye atanifikisha. Hata gari ikiruka mawe, ukisikia watu wanataka kukata tamaa, wanataka kukufa, nasema mimi sikufa. I will not die. Bwana Yesu asifiwe sana. Mkristo ameumbwa akae na boldness, boldness. Kuna boldness ambayo sasa sio ya kawaida kwa wale ambao wanamjua Mungu. Bwana asifiwe sana. Nataka kuzungumzia kuhusu enduring hardships, enduring hardships, enduring hardness. Mmesikia hiyo message tulizungumzia kiasi on Tuesday, na nataka nisisitize Ya kwamba as a believer ambaye unataka kwenda mbali, lazima ukuwe na shocks, spiritual shocks za kukusaidia wewe kuvumilia ugumu wa maisha sometimes, ili ya kwamba ukafikie your ordination, ufikie the purpose of God concerning your life. Enduring hardships. Bwana asifiwe sana. Maana mpendwa, hata kama uliitiwa wapi ama uliitwa namna gani, kitambo ufikie malengo yako ambayo Mungu amekusudia, lazima kuna kaugumu fulani ambako utapitia katika barabara yako. Maana kila mtu ako na barabara ya mwito wake, na katika kila barabara ya mwito wa mtu kuna kaugumu fulani ambako unapitia. Hata kama Musa alikuwa amedesainiwa ya kwamba yeye ndiye ataokoa wana wa Israeli kutoka katika nchi ya utumwa, kuna kaugumu fulani katika nchi yake, katika maisha yake ambako angepitia na afili yako kaugumu. Silifika mahali ni kweli alikuwa ameitwa kuokoa hawa watu, ndio maana alikuwa na moyo wa huruma, kuwahurumia wakati walipokuwa anateswa. Ndio maana siku fulani akafika mahali akaona mtu mmoja anatesa Mwisraeli, akampiga na akamzika, kwa sababu alikuwa ameitwa kufanya nini? Kuwaokoa. Lakini tena Waisraeli wakamuinukia mara ya pili, wakamwambia ni nani amekufanya kuwa suluhisho hapa? Akamwambia unafikiria utatuua tena vile uliua huyu mwingine? Musa akakimbia akaenda jangwani. Sasa kuanza kuhisi ugumu, kupitia ugumu sasa wa destiny yake. Bwana asifiwe sana. Hata pale katika jangwani kwa mjomba wake alikuwa ako bado katika training, vile ambavyo atarudi sasa kuwachukua wana wa Israeli kuwatoa katika lile shamba. Alikuwa anapitia training ya hardness of life, maana katika hiyo jangwa ndio alikaa 40 years. So angeenda huko alionje jangwa kwanza, aone vile huwa lina test. Ndio sasa akiingia huko angekuwa amekuwa tu pampered katika nyumba ya mfalme, ajui hata jangwa linakaanga namna gani. Angekuwa huko akaekae huko kwanza, ndio Mungu sasa amfanyie testing, ndio sasa amrudishe, amwambie sasa go, now go. Praise the name of the living God. Na Wakristo wengi siku ya leo wanataka kuwa pampered sana, na Mungu ni yule yule mpendwa. Mungu habadiliki. Mungu habadiliki. Kama huyo Mungu wa Musa ndio tunaabudu, is the same God. Kama Mungu wa Abrahamu ndio tunaabudu, kama Mungu wa Stefano, kama Mungu, Bwana asifiwe sana, kama Mungu wa Elijah, Mungu wa Elisha, hao watu walipitia hali ngumu. Mungu wa Jeremiah, Mungu wa Apostles ndio tunaabudu. He is the same God. Tulisema God cannot use you kama hajakucrush, kama hajakugwara mahali. Kutumika na Mungu ni vigumu, na watu wengi hawataki kugwarwa. Wacha sasa Mungu kugwarwa. Hata mahubiri kikugusa tu kidogo unakwazika wiki mzima. Bwana asifiwe sana. Mahubiri kikugusa tu kidogo sister, unakaa kwa nyumba mwezi moja. Ati hiyo pastor anahubiringi kwa watu. Mungu hawezi akakutumia kabla hajakubruise. God must first bruise you. Kama ali bruise Yesu na ni mwanawe wa pekee, wewe ni nani? Bwana asifiwe sana. Kama Mungu alipiga Yesu kwa msalaba na Yesu ni mtoto wake wa pekee, wewe sasa ni nani? Bwana asifiwe sana. Watu wengi hawataki kupitia ugumu katika hali ya kumpendeza Mungu. Wanataka mambo ikuje tu kwa meza kama imeandaliwa, hata aandaliwe tu sahani mbele ya watesi na hakuna mtihani amepitia. Haifanyikangi hivyo. You must first be bruised. Na hardship ama hardness, na tuseme hardness ati ya nasema ile training ya Mungu, ile making system ya Mungu ambayo ni Mungu mwenyewe anapeana, ni system fulani ya Mungu ambaye anatumia kukuharden, kukufanya uwe hard, uwe mtu ambaye haurudi nyuma, uwe mtu wa ukiamua kitu, yani ukiamua nataka kufanyia Mungu kitu fulani, haurudi nyuma. Unakuwa hard. Unakuwa Mkristo ambaye uko hardcore. Bwana asifiwe sana. Unajua kuna Wakristo ambao hawako hardcore. Anaweza amua ya kwamba anataka kutoa sacrifice fulani, alafu ikifika mahali anaanza kupunguza, anaanza kupunguza, anaanza kupunguza. Huyo jamaa hajakuwa bado hardcore. Anaweza sema anataka kufast 3 days dry. Alafu akifast siku ya kwanza aone vile njaa inaumanga, anasema wacha nipunguze ikuwe siku moja na nusu, nitafungua kesho asubuhi. Bado hujakuwa hardened.
Bado hauko hardcore. Unajua mpendwa, tukiangalia hata katika mambo ya kutengeneza vitu, unajua chuma ambazo zinatengeneza magari ama mapikipiki ama mabaiskeli huwa zinakuwa hardened. Zinakuwa hardened na moto. Sio chuma kama hii. Unajua hii unaweza vunja na mguu hivi. Lakini kuna chuma unaweza pewa ujaribu kuvunja ikatae, maana iko hardened. Na ndio inatumika sana sana kubeba uzito, kubeba vitu vizito. So hata wewe ukitaka kubeba vitu za Mungu vizito lazima ukuwe hardened. Na una hardeniwa na some hard situations. Bwana asifiwe sana. So hardship ni system ambayo sometimes mostly Mungu anaitumianga kufanya mtu akue hard, akue Mkristo ambaye ako stable. Na inakufanya tena kudepend kwa Mungu peke yake, depending on God alone. It makes you to depend on God alone. Kutumainia Mungu peke yake, maana watu wako na matumaini mengi sana hapa duniani. Watu wako tu kanisani, lakini wengine wako na Godfather, anajua tu akikosa atatetewa na mtu fulani. Anajua nimejuana mtu fulani kwa serikali, anaweza nisaidia nipate kitu fulani kwa urahisi. Sio vibaya. Lakini sasa utamfanya yeye kuwa Mungu wako. Lakini wakati ambapo unakuwa katika situation, unaanza kuangalia kwa simu yako watu wakupigia simu, unapigia fulani anakuambia atakusaidia na baadaye akusaidii. Ndio unageukia Mungu na mwambia sasa Mungu, nimejaribu nimeshindwa, now I have come. Hiyo hard situation ambayo ulikosa msaada pale, Mungu ndiye alisababisha ili umkujie umwambie ni wewe peke yake ndiye anahitaji msaada kwako. Na mwingine unaweza kuwa uliambiwa na anko yako, ati wewe soma tu, ukimaliza mtihani nitakuorganizia. Bwana asifiwe sana. Na ukaweka imani yako kwa anko yako, hata ukisoma uweki bidii. Nasoma mimi niko na anko yako na ako ni manager wa kampuni fulani. Nikimaliza tu nitaenda. Ukimaliza tutaona vile tutafanya. Wewe unalegea tu kimasomo, najua niko na, unatoa tumaini lako kwa Mungu unaweka kwa anko yako. So Mungu anaweza kosa sometimes afanye msaada wa huyo anko yako usionekane, ili upitie in a hard situation, hard in your area, ili umgeukie. Ujue sasa ni Mungu, wewe ndio nimebaki na wewe. Bwana asifiwe sana. So sometimes hiyo hardness inatufanya tuna trust in the Lord alone. Bwana asifiwe sana. Inafanya muscle yetu ya imani ina grow, our muscle of faith ina grow. Inakuwa kubwa. Yaani inafanya imani yetu inaanza kukua. Kwa maana usipopitia katika majaribu mpendwa, imani yako haiwezi kuwa. Unaona yule mtu ambaye hajapitia kwa majaribu, imani yake kukua sio rahisi. Praise the name of the Lord. Najaribu kuambia advantages za kupitia hardships ambazo Mungu anazileta kwako wewe. Praise the name of the living God. Mpendwa, ukipitia shida sana ama ukipitia ugumu sana, Mungu akikutendea muujiza, unaanza kuona imani yako inaanza kugrow. Inaanza kugrow, unaanza kujua kweli kumbe Mungu anafanyanga. Unaweza gonjeka, ugonjeke, ugonjeke, lakini siku moja uponyaji kugonge pap. Unaweza kuwa imani yako imegrow na utakuwa na testimony ya kutestifyia wale wengine ambao wako katika situation kama ile ambayo ulikuwa ndani yake. Praise the name of the Lord. Inakusababisha ku experience both sides of life. Inakusababisha ku experience hali zote za maisha. Hali zote za maisha. Kuna watu ambao wame experience one side of life, side of provision, divine provision. Yaani wao wako tu sawa, hakuna kitu inawasumbua. Wakati wataachiliwa kidogo, wapitie kaugumu, hapo ndio watamtukana Mungu. Kama mke wa Ayubu. Bwana asifiwe sana. Job's wife alikuwa very pampered na akazoea tu uzuri wa Mungu. Akazoea maisha mazuri. Hakuona ugumu wote katika maisha. Lakini wakati hardship ilitokelezea, akashindwa kuendure. Ayubu alikuwa strong in faith. Alikuwa hardened. Alikuwa stable in faith. Mpaka mke wake akamwambia, sasa huyu ni Mungu gani? Unaona vile Ayubu alimjibu. Unafikiria Mungu atatupatia mazuri tu peke yake? Sometimes kuna testing. Kuna kipindi cha testing in life. Na Wakristo wengi huwa wanamdhihaki Mungu kupitia testing. Bwana asifiwe sana. Unatestiwa tu ndio sasa ufike mahali uanze kupokea majibu yako, alafu unaanza kuongea vibaya.
Akamwambia sutusi huyu Mungu kufe. It causes you to experience both sides of life. Ukisoma Philippians 4, Paulo ali experience both sides of life. Mpaka hata ungemstua mtu kama huyo huwezi mstua na kitu. Bwana asifiwe sana. Paulo anasema najua kudhiliwa, tena najua kufanikiwa. Bwana asifiwe sana. Katika hali yote na katika mambo yote nimefundishwa kushiba na kuona njaa, kwa kuwa na vingi na kupungukiwa. Huyu ni Mungu alikuwa anamfundisha. Bwana asifiwe sana. Anasema anajua kuwa navyo, anajua kukosa, na hata huwezi ukamdefine, huwezi ukajua hana. Kuna watu hata wakikosa pesa hawezi enda kanisani. Bwana asifiwe sana. Kuna Wakristo akikosa pesa na anajidanganya ati sina sadaka, sasa nitaenda kutoa nini? Bwana asifiwe sana. Akikosa pesa ukimwangalia unajua huyu mpaka analala chini mgonjwa, yu mfuko haina kitu. Lakini ukimstua hapo na dao tatu anachangamka. Ndio, huyu ndio yule mama alikuwa na visirani hapa mpaka watoto wapumzike. Katika hata kichwa inanuuma juu hana pesa. Paulo anasema najua kudhiliwa. Bwana asifiwe sana. Najua kudhiliwa, tena najua kufanikiwa. Yaani alikuwa amejua hata akipungukiwa bado Yesu ni Bwana. Hata akifanikiwa bado Yesu ni Bwana. Haleluya. Katika hali yote na katika mambo yote nimefundishwa kushiba na kuona njaa. Anajua hata kushiba, anajua hata kuona njaa, anajua kuteseka, anajua kuona raha. Lakini katika hayo yote Kristo ni Bwana. Bwana asifiwe sana. Hata katika ndoa mpendwa, kuna mambo. Kuna mama wakati umempea pesa ya nywele, umemfanyia mambo mzuri, sasa ndiye atakuita majina mazuri. Anatembea anaimba, anatembea akiimba jina lako kwa mama. Lakini siku atakuomba pesa umwambie hauna. Inakuwa sasa wewe ni bure. Bwana asifiwe sana. Unafaa kujifunza katika hali zote ya kwamba furaha yako ibaki katika Kristo Yesu. Kuna wazee pia nao vile vile. Ukimuonyesha furaha sana ndiye anafurahi, lakini mambo yakiwa magumu kidogo unaonekana sasa wewe ni takataka. Praise the name of the living God. I know both how to be abased and I know how to abound everywhere. And in all things I am instructed both to be full and to be hungry and be hungry, both to abound and to suffer need. Na anasema, ndiye anasema, na hiyo hali ya kuvumilia mambo yote, ndiye anasema anayeweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Anaweza hizo hali zote katika Kristo ambaye anamtia nguvu. Bwana Yesu asifiwe sana. Brethren, we must learn how to endure hardships. Na Mkristo ambaye anataka ku grow spiritually lazima aendue ugumu katika ministry. Maana katika ministry kama Mungu amekuita ndiye akufikishe mahali ambapo anakutuma, kuna ugumu mwingi sana ambao sometimes anaruhusu ukuje ili ya kwamba ukufanye ama ukushapen katika mold ambaye anataka ukue. Mark my words, brethren. Bwana asifiwe sana. Kama Mungu kweli amekuita, kuna vitu atasababisha zifanyike, akutest. Si ulisikia kuna ndege ambaye kuna ndege wakitrain mtoto wake kupaa anafanyanga aje? Wanaendanga na yeye juu alafu anamwachilia. Anamwachilia. Anaenda anajiachilia, akiona kanapiga nduru kanataka kuanguka chini, anaenda anakashikilia kasigonge chini. Tena anaenda naye mpaka huko juu, tena anakaachilia. Ni hiyo ni training ambayo sio rahisi. Kanaweza kafaint hapo kwa hewa kakakufia hapo. Bwana asifiwe sana. Hata chui inasikianga huwa ikizaa, inaenda inastua mtoto. Inamstua na sauti kali alafu inamgwara makucha. Bwana asifiwe sana. Ni training fulani ambayo inakufanya unakuwa sasa una grow spiritually. Kwa nini Paulo aliandika barua akasema nyinyi mnapaswa kuwa sasa saa hii ni watu wakubwa, lakini sasa bado mnataka maziwa. Maana walikuwa wamekataa training. Walikuwa wamekataa training ya hardness. Ikifika mvua ikinyesha waendi kanisani. Unakuta mpaka diko na amelala kwa nyumba. Ukimuuliza Iko nini imeendelea? Leo weather sio mzuri sana. Nimeamua tupumzike kidogo. Tutaonana next Sunday. Kwa kaugumu tu kadogo hivyo, wanajipea excuse. They don't know how to endure hardness. Bwana Yesu asifiwe sana. In the book of Hebrews chapter 6 verse 10, ukiendelea hapo, Ibrania kuna vile Paulo anajaribu kuwashauri hapa. Paulo anawaambia ije? Anawaambia, for God is not unrighteous. For God is not unrighteous to forget your work and labor of love. Ya kwamba hata kama kuna ugumu katika maisha yako brother, hata kama kuna kitu unahitaji saa hii lakini haujapata sister, hata kama kuna mahali unataka kwenda lakini haujaweza kufika, just continue laboring in the vineyard of God. Continue serving God na moyo mmoja. Endelea kumtumikia Bwana, maana Mungu sio muovu asahau ile kazi ambayo umefanya. And I want to remind you ya kwamba Mungu huwa anawazawadi only laborers in his vineyard. Bwana asifiwe sana. God does not reward pastors. God does not reward masters. God does not reward bishops or apostles. God rewards only laborers in his vineyard. And we are all laborers in the vineyard of God. Praise the name of the Lord. Sikuja hapa ati juu sasa umepewa cheo fulani useme sasa mimi hakuna mtu anaweza niambia kitu. Mimi ndio na command mambo. Kila mtu ni laborer. Maana sasa ukiwa above laborer wewe hakuna kitu utalipwa. Laborers peke yao ndio wana receive reward of God. Bwana asifiwe sana. Ukikuja kanisani ukute viti ziko na vumbi, usianze kuuliza na sasa wale watu wanapanguzanga viti wako wapi? Hakuna mtu hapa atanapanguzanga viti. Hata wewe unaweza pangu. Ukute vitu hazijabebwa kuletwa, usianze kuuliza hasa hao vijana nao sasa wanalala mpaka saa 4. Sasa nani ataleta vitu? Wewe ulikuwa hapo ukilala mpaka saa 4. Pia wewe ni laborer in the vineyard of God. Praise the name of the Lord. So anasema for God is not unrighteous. Mungu si ati ni mwovu sana asahau ile kazi ama ajifanye ati hajaona ile kazi ambayo mmefanya na upendo ambao mmeonyeshana kwetu sisi kwa sababu ya neno lake, kwa sababu ya neno lake na huduma. Bwana asifiwe sana. Anasema as you still do. Anasema verse 11, but we do strongly and earnestly desire to each of you to show the same diligence and sincerity all that way through in realizing and enjoying for the full assurance and development of your hope until the end. Inasoma Amplified Bible. In order that you may not grow disinterested and become spiritual sluggard. Ya kwamba msifike mahali mkose interest za kazi ya Mungu, kwa sababu hamjaona ati malipo ya Mungu saa hii, kwa sababu hamjaona respond ya mbingu. Ni kweli unaweza kuwa umeleba sana, ni kweli unaweza kuwa umefanya kazi sana katika nyumba ya Mungu, ni kweli unaweza kuwa umeserve muda mrefu mpaka wale watu ulikuwa unawaserve wamekuwa wakubwa, lakini usivunjike moyo. Mungu hajasahau hiyo service ulikuwa unafanya. If you are truly serving the Lord, Mungu hajasahau hiyo service, brother. Bwana asifiwe sana. Unaweza kwa kweli uliokoka miaka ya kitambo na ukavumilia, ukakuwa mwaminifu, ukasema mimi nitasimama na Bwana licha ya milima na mabonde, na mpaka sasa bado haujaona dalili ya mkono wa Mungu katika maisha yako. Biblia inasema Mungu hajasahau hiyo kazi, kwa hivyo haupaswi kufa moyo. Bwana asifiwe sana. Ni kweli kuna wale mliokoka nao lakini wali backslide, maana hawakuona hata umuhimu wa wokovu. Bwana asifiwe sana. Lakini wewe ulisimama mpaka ukapata position fulani katika nyumba ya Mungu, ukaanza kumfanyia Mungu kazi fulani, na ukakaa sana hapo, na inaonekana ya kwamba umepitia kipindi kigumu sana, lakini Bible inasema kwamba Mungu hajasahau kazi yako. So usianze kukosa interest. Ndio nasema verse 12, in order that you may not grow disinterested and become spiritual sluggard, Msifike mahali ukakosa interest na ile kazi ambayo ulikuwa unafanya, ukakosa interest na ile ministry ambayo ulikuwa una minister, na ile service ambayo ulikuwa una offer. Usifike mahali ukose interest, brother ama sister, na ukaanza kuwa mvivu ama mzembe katika mambo ya kiroho. But imitators behaving as do those who through faith by their leaning of the entire personality on God in Christ, in absolutely trust and confidence in his power, wisdom and goodness, and by practice of patience and endurance and waiting, are now inheriting the promise. Bwana asifiwe sana. Kwa kuvumilia na kukuwa na moyo wa upole kwa wale ambao walitangulia, wanapokea ahadi za Bwana. Bwana asifiwe. Ningependa tusomee Bible ya Kiswahili mstari wa 12. Haleluya. Bwana asifiwe. Tuko pamoja?
Tunasoma Waebrania 6 mstari wa 12. Neno linasema hivi: Ili msiwe wavivu, bali mkawe wafuasi wa hao wazirithio ahadi kwa imani na uvumilivu.
Yes. Bwana asifiwe sana. Msiwe wavumilivu bali mkawe wafuasi wa wale ambao walishika ahadi za Bwana kwa imani na uvumilivu. Uvumilivu lazima iwepo, mpendwa. Ndio ufikie mahali ambapo Mungu anataka ufike, lazima ukuwe na uvumilivu. Wakristo wengi hawana uvumilivu. Endurance. Bwana asifiwe sana. Uvumilivu, uvumilivu. Hata Mswahili alisema ati uvumilivu anafanya nini? Nilitoa mfano siku moja nikasema kuna watu wengi hawana uvumilivu. Hata vile unaona wakipeleka mambo yao, unaona huyu mtu kianza kuchoma mahindi, naangalia ile laini imeiva, anaanza kukula, anageuza tena. Yaani hawezi ngoja mahindi mzima iive ndiye akule. Ye ile imeiva ndiye anaenda nayo. Akishakula tena anaekelea pande hii ingine. Ukikula chapati, ukichoma chapati utakula pande imeiva ama utangoja yote iive? Bwana asifiwe sana. Wakristo wengi wanataka miracle za popcorn, yani microwave za haraka haraka. Yaani wewe ukikuja hapa useme sasa nataka kutangaza fasting ya 3 days, lazima nipate kazi. Ukishatoka hapo upigiwe simu umepata kazi. It does not happen like that. Lazima kuwe na process, lazima kuwe na training, lazima kuwe na process mpendwa, ukuwe Mungu aone kama kweli una deserve hiyo kitu ambayo unaombea. Bwana asifiwe sana. Hata ukipeleka makaratasi, hata ukipeleka certificate zako kwa kazi, lazima wa assess kwanza, wazione kama uko qualified. Watasema tu juu sasa brother Nicholas ameleta certificate, huyu amequalify, anarusha huko, anakuajiri kazi. Lazima apitie CV waone umefanya kazi kampuni ngapi, hii kazi ulikuwa unafanya inaendanisha na yao kweli. Apitie certificate ambayo wanasema alipata nini hii certificate. Alafu akishapitia hizo vitu zote, wakuita tena wakufanyia interview. Bwana asifiwe sana. Wakuassess waone wewe your body language, waone vile unaongea kama kweli hii kazi una qualify kuipata ama. Hata mbinguni kuna vitu zingine watu wanaomba, mbingu inastuka. Maana hiyo vitu wanaomba na position yenye wako ni vitu viwili tofauti. Bwana asifiwe sana. Hiyo baraka yenye unaomba na hiyo position yenye uko na ile leba yenye umeleba kuattain hiyo kitu na hata investment yenye umeinvest ni vitu mbili tofauti. Na hata kungojea kwenyewe umengoja, hakuna kungoja. Bwana asifiwe sana. Tumesikia hao ambao walipokea ahadi ya Bwana walingojea kwa uvumilivu. They endured. Kuna kitu walivumilia. Praise the name of the living God. Nitaenda haraka kwa sababu ya wakati. Unaona hata Abrahamu ndiye apokee mwana ambaye ni Isaka. Verse 15 inasema, and so it was that Abraham, having waited long and endured patiently. He waited for long and endured patiently. Mimi sijui umengoja miaka mingapi. Sijui hilo jambo umeombea miaka mingapi. Sio vibaya kuwa na maono. Endelea kuwa na maono. But continue enduring, my sister, my brother. Endelea kuvumilia, endelea kungojea katika hiyo barabara. Mungu hajakusahau.
Mungu hajasahau na maombi yako tafadhali. Mungu bado anasikia sauti yako na anataka uendelee. Abraham alingojea miaka mingapi? Bwana asifiwe sana. Ati mama anatembea hivi unamwambia atabeba mimba, atabeba aje mimba sasa? Mtu anatembea hivi na mama akibeba mimba anatembeanga hivi. Sasa hiyo mtoto atakaa wapi? Bwana asifiwe sana. Tuliona hata Sara mwenyewe alicheka. Hata yeye mwenyewe alicheka, sema sasa hii nayo ni maajabu. Huyu jamaa anasema atabeba mimba. Wakamuuliza unacheka? Malaika, mimi sijacheka, mmesikia mbaya. Kila alikuwa anacheka juu sasa situation yake vile yako. Na ile baraka anaambiwa atabeba. Kwa sababu alikuwa amevumilia sana. Hata kuamini Mungu mpendwa inahitaji capacity ya kwamba hata kama kuna sauti zingine zinasema negative, wewe uko tu hapo unasema Bwana ninaamini neno lako. Hata kama kuna watu wengine wanasema huko haitawezekana, wewe unaamini Bwana naamini neno lako itawezekana. Huku ukivumilia mambo mazito, ukivumilia hali ngumu, ukiendelea kungojea Bwana mpaka neno lake litakapotimia. Watu wengi wanakata tamaa haraka. Nimekuja kukuambia usikate tamaa. Haujui kesho labda kama mlango wako utafunguka kesho. Uanze kusema sijui nimeomba sana sasa. Hakuna mambo ya kuomba sana. You are still on the line. Sisi wote tuko na appointment. Haujui kama Mungu atakuita kesho akwambie sasa kuja. Praise the name of the living God. Hiyo ndoa unasema sasa mimi mahali imefika nataka kuachana nayo. Kama ni huyu mwanaume nimemwombea, kama ni wa kubadilika angekuwa kubadilika. Wachana na Mungu afanye kazi yake. Bwana asifiwe sana. Anasema and so it was that he, Abraham, having waited long and endured patiently, enduring patiently, akavumilia kwa upole. Bwana asifiwe sana. Unajua ukisikia Bible inaita Abraham father of faith, hey, Abraham hakuwa mtu hivi hivi. Alikuwa na capacity ya kuitwa hiyo jina. Kuna watu wengi kwa Bible ambao wangeitwa, lakini Abraham alikuwa na enough capacity ya kuitwa hilo jina. Abraham endured. Mungu anamwambia nitakubariki na watoto kama mchanga wa bahari, na mtu amefikisha miaka 90. Hajaona hata yani anamtoa nje, anamwambia ati angalia nje. Ati unaona zile nyota, nitakupea watoto kama hao. Sasa watoto kama hao nitazaa aje? Bwana asifiwe sana. Lakini aliendelea kufanya nini? Aliendelea kuamini. Kuna mwimbaji alisema hata usipotenda saa hii mimi bado nitaamini. Hata usiponiponya, ni Wakristo wangapi tutapata kama hao? Ati nakuomba unipee kazi, lakini hata kama utanipea kazi mimi nitaendelea kuamini. Hata kama utanibariki ama usinibariki, nitaendelea kukuamini. Realized and obtained in the birth of Isaac and pledge of what was to come, what God had promised him. Bwana asifiwe sana. Tuko na ahadi za Bwana, tumebeba ahadi mingi sana, na hizo ahadi ambazo tumebeba hatupaswi kukata tamaa kwa barabara. Nasema kuna mambo mengi sana ambayo Mungu amekusudia kukupangia wewe, kufanyia wewe. Kuna baraka nyingi ambazo Mungu ametabiri juu yako mpendwa. Kuna mambo makubwa sana ambayo Mungu amekusudia kukufanyia wewe. Lakini kuna safari fulani ya uvumilivu ambayo unapaswa kutembea na Mungu. Kuna safari fulani ya upole ya kuwa mtu wa kungoja ili ya kwamba ukaweze kuattain yale mambo ambayo Bwana amekupangia. Na pia kuna safari fulani ya kutembea in the ministry, ya kujitolea. Kujitolea kuserve Mungu hata kama hali hairuhusu. Kuserve, giving the service in and out of season. In and out of season. Paulo anaambia Timotheo, endure hardships as a good soldier of Jesus Christ. Yaani uvumilie ugumu kama mwanajeshi mzuri wa Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Hallelujah. Hiyo iko in the book of 2 Timothy chapter 2 verse number 1 and 6. Anamwambia, you therefore my son, be strong in the grace that is in Christ Jesus, and the things that thou hast heard of me among many witnesses, the same commit you to faithful men who shall be able to teach others also.
Ya kwamba yale mambo umesikia, ukuwe hodari ndani ya neema ya Bwana wetu Yesu Kristo. Ukuwe hodari ni kwamba ukuwe imara, uwezi umedhibitika. Bwana asifiwe sana. Na ukuwe mwaminifu kufundisha yale maneno ambayo umesikia nikifundisha. That is serving. That is the hiyo ni order of service, serving. Ile neema yote Mungu amekupatia kufanya nayo kazi. You be faithful. Unajua kuna watu ambao wako na grace of service, but they are not faithful to that grace. Uko na neema ya uimbaji, wewe ni mwimbaji, lakini hauombeangi hiyo uimbaji, hiyo mwito uko ndani yako. Hakuna hata siku moja una fast. Unasema Bwana, hii kazi umenipa, hii kitu, hii, yani hii grace umenipatia. Nataka uichochee katika maombi mpaka imanifest. You are not faithful. You are a teacher of the word. You don't spend time reading the Bible. You are not faithful. Hiyo neno utafundisha watu utatoa wapi? Bwana asifiwe sana. You have a grace of interceding, kuombea taifa, kuombea kanisa. Lakini hata hauombei, you are not faithful. Bwana asifiwe sana. Ndio Paulo anamuhimiza akuwe mwaminifu. And the thing that thou hast heard of me among many witnesses, the same commit thou to faithful men who shall be able to teach others also. Thou therefore endure hardness as a good soldier of Jesus Christ. Bwana asifiwe sana. Ya kwamba uvumilie ugumu kama mwanajeshi mkuu mwema wa Yesu Kristo. So Paulo anajaribu kumaanisha nini? Ugumu unakuaga, ama ugumu lazima uwepo ndio mtu afikie malengo yake. Na anasema mstari unaofuata, no man that warreth entangleth himself with the affairs of the life, that he may please him who has chosen him to be a soldier. Ya kwamba hakuna mtu ambaye pigana vita ambaye anajichanganya na mambo ya kawaida ya maisha ili ya kwamba ampendeze yule ambaye alimchagua. Nataka nikuulize mfano, ushaiona askari? Ushaiona askari atamekaa kwa bunge la wananchi ati wanapiga siasa? Amebeba bunduki, alafu anasema uchumi ya Ruto vile iko.